Ahlan wa sahlan marhaban bikum kipenzi msikilizaji na mtazamaji, na assalamu alaikum popote pale ulipo. Asante sana kwa kutuchagua sisi kuwa stesheni yenyu ya online ambayo tunakupeperushia historia ya mtu yeyote hapa duniani ambao wako kwenye power. Karibu kwa kipindi cha Profile in Power, pahali tunakujuza historia nyuma ya wale waliounda nchi tofauti tofauti kutoka kwa hali moja au nyingine. Leo hii tutaangazia maisha ya John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa tano Tanzania. Bila kujisahau, mimi nafahamika kama Habiba Hamisi, ndio mchanganuzi wa historia hii. Na pia bila kumsahau mwelekezi na mpeperushaji anafahamika kama Abitwabala. Mani hadi tamati. John Pombe Magufuli alikuwa rais wa tano wa Tanzania. Alihudumia nchi yake kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka 2021 alipokumbana na mauti yake. Alizaliwa Oktoba mwaka 1959 tarehe 29 kule Chato, Tanzania. Alikuwa katika Chama cha Mapinduzi cha CCM. John Pombe Magufuli alisomea shule ya upili ya Chato Primary School kuanzia mwaka 1967 mpaka mwaka 1974, kisha alijiunga na shule ya msingi ya Katoke Seminary na Lake Secondary School kuanzia mwaka 1977 mpaka mwaka 1978, kisha akajiendeleza kimasomo katika shule ya Mkawa High School. Halafu ya baada ya hapo akajiunga na Mkawa College of Education na akachukua diploma kwa masomo ya sayansi mwaka 1985. Tena akajiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam akachukua Bachelor of Science in Education mwaka wa 1988, akachukua Master's Degree in Chemistry. Alafu mwaka 1994 akachukua PhD in Chemistry mpaka mwaka 2009. Ama kweli elimu huwa haizeeki ama kufa. Kulingana na Karia, Magufuli alisomesha shule ya Sengere kuanzia mwaka 1982 mpaka 1983. Halafu akawa mbunge wa Chato mwaka 1955. John Pombe Magufuli alifanya kazi sehemu nyingi sana kwenye serikali. Alikuwa waziri wa wafanyikazi kuanzia mwaka 1995 mpaka 2000, tena akawa waziri wa kazi mwaka 2000, 2005, 2010 mpaka 2015 ambapo ndo aliingia kuwa rais wa tano rasmi wa Tanzania. Tena akakuwa waziri wa Lands and Human Settlement mwaka 2016 mpaka na 8. Tena akawa waziri wa mifugo na samaki mwaka 2000 mpaka 2010. Alipokuwa rais wa tano wa Tanzania, John Pombe Magufuli aliweka sheria ya kupunguza unyanyasaji na corruption ambapo ilielekea kupromote industrialization and improving infrastructure. Sheria ya Magufuli ilisaidia sana na uongozi wake ilikuwa haipendi ujinga. No nonsense approach. Hii ni usemi wa Kiingereza. Alitaka kuendesha serikali yake bila manyanyaso. John Pombe Magufuli alimuoa Bi Janet Magufuli ambaye alikuwa mwalimu wa shule ya upili ambapo walipata watoto 7. Janet aliendesha Tanzania kama First Lady kuanzia mwaka 2015 mpaka 21 ambapo mume wake Magufuli alikutana na kifo chake. Magufuli alijulikana kuwa mwana Mkatoliki. Alipenda kufanya kazi ya mikono kama ukulima, hata alisisitiza watu kufanya ukulima sana Tanzania. Magufuli alipenda sana michezo kama rugby, alipenda sana kusoma na kujifunza kila kukicha vitu vipya. Kwa kiufupi, Magufuli alijulikana kama mchapakazi, mtu mwenye adabu, mwenye aliona kila kitu kiko na umuhimu sehemu tofauti tofauti. Kabla ya Magufuli kujiunga na siasa, alifanya kazi kama industrial chemistry, kisha baadaye akapata PhD in chemistry from the University of Dar es Salaam, kwa Kiswahili Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na alipojiunga na siasa alipenda kutembelea project za kiserikali. Hii tabia ilimpea heshima kubwa sana, ingawa wengine walipinga serikali yake. Wengi waliopinga serikali ya Magufuli kwa sababu kadhaa. Magufuli's leadership Ya kwanza, had a restriction on opposition media and civil society. Ya pili, police brutality, ukatili wa maafisa wa polisi kwa wananchi. Ya tatu, limitation of freedom of expression including media. Ya nne, lack of transparency. Ya tano, suppression of opposition leaders. Kwa kiufupi, wazungu wanasema this criticism were not universally accepted and some people praised Magufuli's government for its effort to promote development and reduce corruption. Historia ya Magufuli itaendelea. Jiunge nasi wakati ujao kwa Profile in Power katika sehemu ya pili, ambapo tutakujuza mengi na mengi zaidi kuhusu uongozi na matarajio yake kuhusu Tanzania. Kuwa tayari kwa sehemu ya pili. Stay tuned for more insight into his presidency and legacy. #ProfileInPower, #Magufuli, #Tanzania. Nimekuwa mchanganuzi wako Habiba Hamisi. Maasalam, hadi wakati mwingine, na usisahau kubonyeza kidude cha like, share and comment. Ujue tunakuenzi na tunakuenzi, maanake nyinyi ndio mliotufanya tuwe hapa studioni. Maasalam.